Nani, ona nani, ona nani, ona nani. Leo tukatae mbafu ya nyati na leo tena tukatae matumbo ya zebra. Leo tucheze na nini? Leo tucheze na fillet ya ngatata. Leo tucheze na fillet ya ngatata. Ndio hii fillet ya ngatata ambayo nataka kukutengenezea tamu kushinda ile kitu ya usiku na tukule na mozzarella nani. Ona fillet ya ngatata. Sasa ndio fillet ya ngatata ikuwe tamu kwanza nani, ona. Ndio ikuwe tamu yenye kumwagisha mate kwa kweli. Ona kwanza, weka mafuta kwanza hapo kwa pan hiyo kiasi kwanza itemuke, itemuke nani. Wakati natemuka sasa, ona nani, fungua tu hapo kando tu, unaona tu hii ni maji ya mozzarella. Punguza hii maji nani. Ona nyanya inachemuka, punguza hii maji sasa, tia chumvi nani. Mwaya chumvi nani. Muona sasa vitu nataka kukuonyesha ambayo itakuwa tamu tamu kabisa. Tena mwaya tu mafuta ndio mcherere mozzarella isichikane kwetu soft, nimewachana wachana nani. Mlijua hiyo siri kweli? Sasa umeona, rudi nani, koroga ile nini chumvi ikolee. Chukua mozzarella mwaya hapo ndani nani, mwaya kumwaya nani, achana nayo ichemuke. Sasa angalia hapa, hii ni broth. Hii ni nyanya ambaye imeponda po, very good. Tutaitumia kwa hii fillet. Sasa kate fillet, kate tu fillet vidogo vidogo nani. Ndio hiyo fillet ya ngatata. Fillet ya ngatata na mozzarella eh. Alafu sasa ona nani? Otele museko na hii nani? Otaimba haleluya. Ona mboga, ona mboga, ona mboga imetungoja tu nani hapo kando tu. Umeona? Bas. Sasa ujue mambo ni hatari tena mambo ni bambam. Leo tukatae mbafu ya nyati. Leo tukatae kabisa matumbo ya zebra. Usijaribu kuweka kwa mdomo yako, tuweke tu nini? Tuweke tu nini? Fillet ya ngatata. Tucheze tu na fillet ya ngatata. Fillet ya ngatata iko na mkurupuko wa magnesium. Fillet ya ngatata iko na mkurupuko wa amino acid yenye kulipua misuli, kulipua kabisa. Unaona kama hii zangu ni fillet ya ngatata itaweza kukupatia. Toka tu nani, endea fillet ya ngatata saa hii. Toka nani. Unaona sasa, unawacha fillet zinajikaanga. Namna hiyo. Wewe. Narudi tena unaongeza ingi. Kati tu. Very good. Ah, mambo bamba, mambo vulai. Umeona ndio hiyo. Rudi sasa. Cheza na vitunguu, cheza na vitunguu. Umeona eh? Very good. Wangapi wangependa niwaletee? Niko na nini hapa zimejaa kwa fridge, fillet za ngatata. Kama iwapo ungependa fillet ya ngatata nani, piga simu, piga simu rider wangu immediately ataletea wewe fillet ya ngatata ili uweze kupata madini maalum kwenye mwili yako kama kina magnesium, phosphorus, alafu rudi upate protini kabambe ambayo inajiita L-G9 na amino acids kwenye hii fillet ya ngatata. Haki ya Mungu, uone vile misuli zitachimbuka. Ona tu, ona tu forearm nani, ona tu, ona tu bicep nani, ona tu chest bwana, ona shoulder, ona shoulder nani. Wewe wacha mchezo, endea fillet ya ngatata saa hii nani. Tena ukate tena hii kitunguu.
Tena tukate leko tu hii tena bwana, tunataka kufanya nao maneno. Kwanza ngoja kwanza, unaona sasa hapa. Hapa kwanza koroga koroga. Ndio nyonye nyonye vitunguu na si, vitunguu na fillet za ngatata si nyonye nini? Si nyonye moto ndio zitoe ladha poa. Haya ndio hii sasa tena tumeanza tena kitunguu ingine. Iko kitu tunataka kuweka kwa hii pan pande hii. Ona tu mserere. Ona tu mboga, ona tu mboga. Ona kamnyweso ya leo ya kuteremshia fillet ya ngatata na mucerere. Pus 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 pus. Ona paka nani, ona paka pia yuko in the mix, ona tu paka nani. Lazima atakula hata yeye anapenda apate magnesium kutoka kwa hii fillet ya ngatata, hawezi kosea, hata yeye ako in the mix. Sembuse wewe, toka tu hata wewe ndia magnesium. Ona tu. Sasa hapo mara moja ona nani? Chukua hii nyanya iliyopondapondwa, mwaya hapa mara moja. Rudisha hii pan sasa huko. Weka vitunguu mara moja nani. Kuna mambo ya waste time. Koroga hii fillet ya ngatata vizuri. Koroga fillet ya ngatata. Ipatie tu hiyo supu hiyo kiwango. Kumbuka ni mucerere, mucerere hatutaki kunyonga nyongo bwana. Tena unajua tena wacha niwape siri. Magnesium na amino acids kutoka katika nini? Fillet ngatata sinakwanga sana, sina nyonyo na supu. So hii supu ndio imebeba nguvu zote. Kwa hivyo supu alafu tuta mix pale kwa mucerere. Ukikula sasa unaona inakutana na protein hapa mboga, tunaona sasa tutaweka mboga vitamins. Na naona hapa sasa kuko na minerals na protein. Zote zikikutana ndio zinaletanga kitu wachungu ama wanasayansi wanaita balanced diet. Ndio hiyo, sikudanganyi. Mungu mmoja. Sasa tumwae mafuta hapa nani? Very good. Wacha ichemuke. Ndio hii kitunguu nyonye nyonye. Nyonye nyonye sasa wache nyonye nyonye kabisa. Wakati ina nyonya nyonya hivyo nani? Tuoshe nyanya moja, nyanya moja hapa nani? Niliwaambia mimi sinanga wifu. Na wafunza ni nini mtakuwa mnakula, mnahitajika kukula kwa wakati huo. Sasa ndio hii. Ah, sijawaambia kitu nani. Ona leo time suit, leo time suit, leo niko na aerobics moja kali, si leo ni Thursday. Aerobics ile itakuwa pale, itakuwa moto zaidi ya pasi. Pale tutatoa jasho leo, msikose. Mwaikeni hapo jioni ya leo 6:30 mtakuwa na mimi Ugali Mansembe Mondo. Nitawapeleka niwalete hivi, niwapeleke katika hii barabara hii inaitwa pande hii inaitwa aje Samburu Lane, niwalete Twiga Lane, niwalete tena niwapeleke Giraffe Center, niwalete Koitobos, niwatoe niwang'oe tena na Lang'ata Lane hivi. Sasa tutokeleze tuingie Rongai, nyinyi mtakuwa mmemwaya kumwaya jasho na kukata ufuta wa mwili kwa buheri wa afya yenu. Tafadhali tupatane 6:30 hapo Time Suit. Time Suit iko wapi? Kong'ata Rongai bwana. Hapo ukitoka tu hapo Has Autogas petrol station kuna Absa Bank hapo, alafu kinyumba kirefu kiko na lift tena upande lift mpaka fifth floor tuko huko nani. Ukuje. Ukuje bwana. Ona sasa, weka nyanya ndugu yangu bwana. Ona weka nyanya bwana. Kisa weka nyanya bwana. Weka mboka, weka ona mboka, weka tu mboka. Panga panga mboka ndani. Kuka. Panga kumboka, panga mboka, panga mboka, panga mboka. Sumeona? Tukwaru chumvi tu.
Ndugu yangu, kidogo tu tulisema mingi sipo, si ndio? Jaribu afya. Alafu sasa funika ipate kunyonya mafuta na moto na chumvi pamoja, ndio toe kitu la tamu. Tumepatana, mmesikia? Asante. Sasa wakati hizi vitu sasa zinaiva, si ati tena tukaako tu nde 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 namna hiyo, hapana bwana. Tujaribu ku get busy, get busy. Get busy with some other issues. Unakuwa tu busy busy, unaona sasa? Busy, unaona kama sasa hii, ona nani? Toa hii vitu ambayo haihitajiki. Weka kando mara moja nani? Alafu rudi leta nani, ona. Hapana bwana. Safisha meza, pangusa. Usafi ni kitu tunasemaga ni muhimu. Tujaribu usafi katika maisha yetu. Ndio tuzuie magonjwa bwana. Unaona sasa hapo? Basi weka hiyo, alafu hii tunaiang tena hapa juu. Alafu sasa tena ruti unawe mkono. Tunaongelea mambo ya usafi, tumia sabuni ya maji. Sugua vizuri. Kuna mfereji hapa, sikia tu maji kitiririka. Ina maana kwamba nanawa. Nanawa nani? Ona mkono safi sasa nani naweza kugusa vitu vilivyo. Chukua masahani nani ndio hizi sasa yangu na ya mama sasa. Panga kwa sababu tunataka kukula. Hii chakula inaiva tu saa hii saa hii nani. Naona sasa bwana. Naona kijiko bwana ya kukulia mserere bwana. Umeona? Ona mchele nachemuka bwana. Sasa wacha tuwekange masoda bwana. Itungoje bwana. Kati mchele na fillet ngatata inaiva bwana. Naona bwana. Hiyo ingine ni ya mama bwana. Ingine sasa tufukuze bwana. Njaa bwana. Pusi unataka soda? Leta mdomo bwana. Pus pus. Kuja kuja pus pus. Pus pus pus. Sasa soda bwana. Kamekimbia bwana, kamenyonya bwana. Akasikia ni tamu bwana. Kakasema we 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 we, kameenda huko kwa mama yake huko. Ona tu vile tangatata vile nachemuka nani. Ona tu nani, na ninakwambia toka tu uende. Ona tu top layer tu. Ona supu vile iko thick kushinda uji na maziwa mara bwana. Maji tu. Hii tu ni fillet tu ya ngatata tunataka kuchapa na mucerere hapa bwana. Ona soda nani. Ona tu soda pile iko tu yellow yellow bwana, inaleta appetizer bwana. Na bado tujapakua mchele bwana. Bado mboga imetungoja bwana. Ona fillet ngatata bwana, ambayo kuna supu nono bwana. Toka tuendea saa hii nani bwana. Bado it's never too late bwana. Bwana, bwana. Bwana. Sasa hii peana ange hapo bwana. Napeleka bwana. Ona tu. Acha niangalie kama kuna kitu. Uchawi. Ngoja tuangalie tunaweza ongezea. Wewe Pudo, unatapika nini? Soda hapa kwa njia. Pusi. Usiniombange soda wewe tena siku ingine kama na unapewa unakuja kutapika Fanta hapo kwa barabara ndio nianguke. Ndio nisikule fillet ya ngatata kwenda kabisa usindwe.
Una bwana. Kwenda kwenda. Sasa tunataka kukura. Vitu zimeiva na nini? Yes. Kwenda kwenda. Ah. Hey, mufireti. Mucerere. Mumboka nani? Mumboka nani? Hadi nasema mimi Masai bana, nasema mimi Masai. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai. Nadumisha mila ile ingine nasasindwa mimi Masai bana, nasema mimi Masai. Mandugu kamara madada tafuna kama kashara hujo mimi Masai ba na nasema mimi Masai. Nadhani mwani jua jina langu chokora, dhambi zangu hai hai kama nyimbo za walevi, wasichana uniona, wasichana utoroka, kama nimekosa naomba msamaha. What? Mimi Masai bana, nasema mimi Masai. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai. Nadumisha mila ile ingine nasasinda mimi Masai bana, nasema mimi Masai. Mandugu kamara madada tafuna kama kasara huso mimi Masai na nasema unajua lazima katika hii maisha nakuwa multi talented. Huwezi kulala njaa. Saa ingine hii ikikataa unaimba unapatikana kwa wimbo. Yaani saa hii una multitask. Dunia saa hii nataka unajaribu hata kama unashitwa. Jaribu kujifunza kuendesha ndege, baiskeli, wheelbarrow. Unajua vitu kama hiyo, kuchunga mbuzi, ng'ombe, hizi ni baadhi ya skills. Huwezi kulala njaa, kubeba mawe, kukoroga simiti, nini vitu kama hiyo, kupika, kuimba, kutafsiri Biblia, nini vitu kama hizo. Kwa multitask. Multitasker. Unafanya vitu mingi mingi. Hii kikataa, hii iwezi kataa, bado utapata tu nini mradi maisha iendelee. Ni nini nani wewe? Ni nini wajameni bwana? Ni nini my friend, nini bwana? Lazima ujue mabarabara mingi. Ukipitia barabara moja utakuja kukamatwa na upatikane na dui. Jua kama we unaishi, jua lanes mingi, jua Twiga lane, Simba lane, unaweza tokelezea Koitobos, urudi Samburu lane, utokelezee nini Sian Roses, utokelezee pale nini Twiga lane, Giraffe Center, Makushla, yani jua hizi Kolping nini, jua vitu kama hizi Bomas nini, nani ni nini nani, ona tu mserere ndio hii sasa. Ona nani, ona mboga ni kama sasa mboga iko sambamba bwana. Tugeuze. Alafu hii mboga niliwaambia msipikage sana, na ndio grip ile vitamin isiife. Vitamin ndio tawa ambayo inasaidia sisi kwa mwili. Hiyo kiisha ni kama unakula plastic, na ni makosa mbaya sana mbele za macho za Mwenyezi Mungu aliyeumba hii chakula. Anaweza kasirika na kukurushia radi ikutandike kwa sababu ya ujinga yako. Kwa hivyo ndio maanake tumeletwa na Mwenyezi Mungu sisi kama wapishi chef tuwafunze msiharibu chakula na kuweza kuudhi ama kubugudhi roho ya Mwenyezi Mungu. Tunakufunza masaa chakula na staili namna gani hive, ndio Mwenyezi Mungu yeye aliyeziumba anafurahia hata yeye, bila yeye kuona ati alitoa jasho akasweat na kachoka, alafu kitu ameunda, we mwenyewe unaenda kuichezea namna hiyo. Hata wewe utasikia namna gani mtu akichezea kitu ambayo umemwaia jasho. Nini my friend bwana? Sasa niliwaambia cabbage isiivage sana na ni si ndio? Isiive sana tu kidogo. Naona kama sasa hii is ready to go. Hii iko sambamba bwana. Naona hii iko sambamba. Hata sasa nilikuwa ninaona upakuaji tu ianze tu saa hii saa hii. Tunaweza anza kuonja nini fillet ya ngatata. Unataka fillet? Sawa, nitapea, nitakupea. Kuja wacha nikutolee hii pus pus. Kuja uonjako hii pus pus. Na ni moto.
Wacha nilete kisu. Wacha nipe ni puspus nini? Aonjeko hii nini? Puspus. Kuna fillet ya ngatata na ni moto. Cheza kama wewe hapo. Manga bwana. Kula iko na magnesium na amino acids. Itakusaidia kulipua misuli katika afya yako. Ndio unatandika mapaka zingine hapa kwa ploti kabisa, unawanyonga mpaka wanatapika kwa kweli. Vitu ziko sawa sasa nani. Vitu naye iko sawa. Can't wait. Pus pus. Shika hiyo. Leo tumesema ni fillet ya ngatata na mucerere. Msifanye makosa ati mnakula mbafu ya nyati, hiyo tutakosana, mtapata laana. Leo kataeni kabisa matumbo ya zebra. Leo ni fillet ya ngatata nani? Na cabbage hapo kiasi, naona sasa. Nacheza tena na iko na vitamin nani. Sasa mimi naona bwana, wacha bwana tupatie mama chakula kwanza bwana. Sasa weke mama fillet. Kwanza supu ya ngatata hii inasaidia sana. Mama wekewe bwana. Hata nguvu ya nini bwana. Cabbage bwana. Pusi nikuwekee cabbage utakula? Ama tu wewe ni mtu tu ya vitu za ngatata tu. Vitu za ngatata tu ndio unataka bwana. Ngoja nipelekee, ona bwana, ngoja nionyeshe bwana. Fillet ya ngatata nini, naona sasa bwana. Ona nani bwana, ona nani bwana. Ya leo bwana. Hii ni ya mama bwana, narudi saa hii bwana. Sasa yangu bwana ndio hii bwana. Ona bwana. Hiyo tosha bwana. Pus pus. Pus. Pus.
Hiyo ya ngatata. Niko na magnesium. Ikusaidie kwa nini ya usiku. Yaani kazi ya usiku, yani uchunge boma usiku. Mapaka wengine waache kulialia hapa. Sipati usingizi ati uzuie hao. Sawa? Waache kulialia hivyo na kwa sababu usingizi. Sasa hiyo ndio nataka nipate growth. Hiyo ndio growth phase yangu hiyo time. Recovery, alafu mapaka sina riari hapo. Wafukuzage, unawapiga huku. Enda kulipia gym huko. Piga squats ukawashika unawanyonga ile hakuna. Unawanyonga. Mboga ni muhimu kwa maisha. Sasa na nini? Mimi naenda kukula, si hata nyinyi muende tu. Fillet ngatata. Mwana cabbage ndio hiyo. Mucerere, alafu mpakue ikuwe namna hii, si ndio? Ndio tutashana, si ndio? Toka saa hii enda.